Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu, Zuhura Kopa. Siku ya jana Zuchu akiwa kwenye ndege hapa anatoka Dodoma kurudi Dar es Salaam. Zuchu yuko peke yake bwana. Yaani ni kwamba Zuchu alikwenda Dodoma na Diamond Platnumz pia alikuwa Dodoma, lakini hawakukaa pamoja, hawakufanya tukio lolote kwa pamoja. Kila mmoja alienda kivyake na kila mmoja akarudi kivyake. Maanake ni kwamba hakuna mtu aliyeshirikiana na mwenzake. Kila mmoja alienda kivyake na kila mmoja akarudi kivyake. Hakuna mtu aliyeshirikiana na mwenzake. Mambo yalikuwa ni mazito kweli kweli. Hawa watu design kama wako serious, design kama wanafanya kiki, yani bado mpaka sasa hivi watu hawaelewi, wako njia panda. Lakini yote na yote, kila mmoja yuko na business zake. Diamond Platnumz alikuwa kivyake, alienda kivyake, akarudi kivyake. Zuchu pia alienda kivyake, akarudi kivyake. Yakasa kwamba pamoja na haya yote yanayoendelea, lakini Zuchu ni bonge moja la mwanamke na nusu, wala hashindwi na lolote. Yakasa pia kwamba yani naaminia sana kwa Zuchu, kwa kusema kwamba kweli kabisa na sio shida yake, na sio shida zake, kwanza ana nyota kali. Anasema hata kama akitoka Wasafi leo, anasema hata kama akitoka Wasafi leo bado atazidi kung'ara. Yakasa kwamba Zuchu, hivi umeona drama za Diamond Platnumz pale Netflix? Huyu akaja akasema kwamba this is her funny page, peleka ujinga wenu huko kwenu. Kwa sababu kwamba wala hashtuki na huo ujinga, anasema na huo ujinga wa mtu asiyejitambua. Anasema Zuchu ni mtu anayejitambua na atapata mwanaume anayejielewa akiachana na hata huyo Diamond wenu. Yakasema pia kwamba Zuchu fanya ngoma na Ayra Starr uliyekuwa naye juzi, usimwache akaenda bila kufanya naye kolabo. Anasema kwamba waiting for it. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu wewe watakuroga. Akasema pia kwamba kwa hicho hicho, anasema huyu hapa akaja akamsema wamloge kwa ripi. Akasema kwamba kwa hicho hicho alichonacho, anasema binti mmoja ambaye anasumbua industry yote, yani jina lake tu tayari ni habari ya kimataifa. Huyu akaja akasema pia kwamba kina Lokole wanga sana, lakini Mungu atawahukumu. Akasema pia kwamba wanatumia Zuchu kupata mafanikio kuwazidi kwa muda mfupi, kawazidi kwa muda mfupi. Huyu akaja akasema kwamba ungeweza kuachana na Diamond Platnumz Zuchu maskini, ungepata mume tena ambaye angekupa amani ya moyo. Huyu kaka uliyemchagua si tu anakuharibia maisha yako, bali pia atakuathiri kisaikolojia. Anasema kwamba na kama ni kiki mnafanya basi hampendezi hata. Huyu akaja akasema kweli kabisa atamharibu akili. Yakasema pia kwamba Queen Zanzibar, anasema kwamba Queen wa Zanzibar kwenye 1 na 2, anasema tuko nyuma yako. Huyu akaja akasema be safe Queen. Huyu akaja pia kwamba hizo ndoto zako za Diamond Platnumz kujitokeza kwa demu, kwamba hizo ndoto zako za Diamond Platnumz kujitokeza na demu sijui nini, anasema kwamba ungeziweka kwenye maombi ya wiki, labda Mungu atakujibu, maana sio kwa kufosi huko, lakini wapi. Okay, huyu hapa amemjibu. Kuna shabiki hapa anasema Zuchu atakoma mpaka siku ambayo Diamond Platnumz atajitokeza na demu, hapo ndipo atakubali kumwacha aende. So huyu hapa anasema hizo ni ndoto zako, hizo ndoto zako za eti Diamond Platnumz siku moja atajitokeza na demu. Anasema kwamba ziweke kwenye maombi, labda Mungu atakujibu. We love you so much our queen Zuchu. Huyu akaja akasema kazuri sana jamani, mwanamke wa shoka Zuchu, tuko nyuma yako, kwa sababu kwamba keep your dream up. Anasema my superwoman, kwa sababu kwamba the confidencer. Bwana, mimi Zuchu namwaminia sana na anathubutu kwa chochote kwa lolote.
Anasema huyu mtamuona hata akiwa na kwamba mtamuona hata na Beyonce, nyie tulieni tu. Anasema kwamba mtakoma na mjiandae. Yakasema pia kwamba Diamond ni mshenzi sana. Huyu akaja akasema umeona kwa sababu kwamba tena mshenzi namba moja huyo jamaa. Anasema kwamba anasema kwende atuachie Zuhura wetu. Yakasema pia kwamba na hili nalo litapita inshallah da Zuchu. Anasema tuko nyuma yako mama, usijali kwa lolote kwa chochote. Yakaja akasema kabisa, kwa sababu kwamba kabisa. Mwingine akasema kabisa, kwa sababu kwamba Zuchu chuchu the queen herself, not shaken not stirred. Anasema by anyone or anything. Kwa sababu kwamba Mungu wangu, hebu niepushie na hili tatizo, maana mimi naumia zaidi ya Zuchu. Anasema Zuchu, mimi nakupenda sana, Mungu akulinde na akuepushie na watu wabaya. Azidi kukupa uvumilivu na ukuwe unaishi unajua mbaya wako ni nani na mzuri wako ni nani. Nakupenda, nakupenda sana, ndio maana naumia juu yako. Yakasema pia kwamba Zuchu ni mjeuri sana jamani. Yani kama mimi tu yani. Kwa sababu kwamba awa Zuchu, kwa sababu kwamba bora uondoke WCB, naanza kuwa shabiki yako baada ya Konde Boy. Lakini ngoja nihakikishe kama ni kweli utakuwa umeondoka pale Wasafi, maana kule unawatajirisha tu watu. Huyu akaja akasema pia kwamba mshununu nda Zuchu piga kazi, anasema hatucheki na wowote. Ninachokupendea Zuchu bwana, uko zako bize na kutafuta pesa. Anasema kwamba nyie wengine mtakalia umbea tu. Anasema kwamba usiokuwa na kichwa wala miguu. Sasa kwamba enjoy, anasema enjoy my queen, we love you so much. Shemeji yetu kwenye 1 na 2, we love you so much always sweetheart.